Wasallam kulitengenezwa kitu kinachoitwa Al-Iwan. Ni jengo kubwa la fakhar la kifalme lililokuwa imara sana, lakini aliyetengeneza ni Kisra mmoja akiitwa Anusharwan. Unajua majina ya Kisra, Kaisar, Najashi, Atuba, Amalik ni majina ya watawala, Firaun. Sasa mtawala wa dola ya Kipeshia, Persian Empire, dola ya Kiajemi, alikuwa akijulikana kama Kisra, na mtawala wa dola ya Kirumi alikuwa akijulikana kama Kaisar. Hizi ni dola mbili katika ulimwengu ambazo hakutatokea mfano wake. Hata hii dola European, European Union na hii American State haiwezi kafikia hii dola ya Kiamerika, na dola ya European haiwezi kafikia dola ya Kirumi wala dola ya Kiajemi. Mabwana wale walikuwa na maendeleo makubwa sana ya kitaaluma, lakini moja ya taaluma kubwa ilikuwa ni civil engineering, hii engineering ya majengo hii. Sasa Anusharwan alitengeneza jengo kubwa la fakhar lilokuwa imara na kuonyesha ni imara mpaka leo. Jengo lile lipo kusini mwa Baghdad. Kule kusini mwa Baghdad kuna jengo la namna hiyo, lakini tuambiwa kwa kutumia Barzanji sasa kwamba lile jengo liliwahi kupata misukosuko, sehemu yake ya juu kama mita 37 hivi jumla yake, maana yake urefu wake ulikuwa mita 84, mita kama 34 hivi zilivunjika wakati anazaliwa Mtume Muhammad. Wansadaa al-iwanu bilmadaini al-kisrawiya alladhi rafa'a Nusharwani samkahu wa sawahu wa saqata 14 min shurqatihi al-uluwiyya wa kusira mulku Kisra bima lihauli ma asabahu bihauli ma asabahu ara. Hapa utaona tunasomeshwa historia lakini kwa kutumia Barzanji kwamba ilivunjika vipande pande al-Iwanu al-Kisrawiya, Iwanu ya Kisra tushafahamu kwamba ni jengo la fahari kubwa, lakini ilivunjika ule wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa, vikatoka vipande 14 sehemu ya juu. Vile vipande 14 vilivyoanguka ilikuwa ni ishara ya utawala wa miaka 14 ya ufalme wa Kisra. Utatawala miaka 14 tu baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikatokea hivyo hivyo. Lakini wale walikuwa wakiabudu moto, moto ambao uliwashwa miaka 1000 alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khamidati niranul ma'budatu bil mamalikil farisiya, kwamba ulizimika ule moto uliokuwa kiabudiwa na wafalme wa Kifurs Kiajemi. Lakini kwa nini uzimike? Litului badrihi almunir wa ishrafi muhayya, kwa sababu ya kushomoza nuru yake iliyokuwa tukufu, na kwa sababu ya kumulika wa ishraqi muhayya, na kumulika uso wake alipozaliwa Mtume Muhammad. Alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mkunga aliyempokea mmoja alikuwa ni Ashafa, mama yake Abdurrahman bin Auf. Anahadithia siku alipompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliona makasri ya huko Sham ambayo ni makasri ya Kisra na makasri ya Rum. Wakati yeye yuko Maka anaona kasri zile. Lakini ukisoma katika ulimwengu wa sasa utakubaliana na mimi kwamba hii ilikuwa ni kama ndo invention ya satellite katika ulimwengu, kwamba yuko Maka Anaona mambo yanayofanyika, anaona makasiri ya Rum, majumba ya fahari ya Rum na majumba ya fahari ya Sham, ya maanake ya Kisra na Kaisar, na yuko Maka. Hii tafsiri yake ni nini? Ni kwamba ni tafsiri kwamba huo ulimwengu unaokuja ni kwamba kutakuwa na teknolojia za namna hii, na sio ajabu kwamba hadhara hii ikawa inaonyeshwa huko na huko, kwa sababu wakati anazaliwa Mtume Muhammad haya yalionekana wakati anazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili ni ishara kwamba nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala ilipoangaza, ukafiri utazimika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati anazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yale makasiri ya wale waliokuwa wakiabudu moto ya Kisra ilivunjika vunjika, pamoja na kwamba ni jengo imara sana. Hii ni kuonyesha kwamba ikiwa Mtume mafunzo yake yataenea katika ulimwengu, ndio kitu peke yake kinachoweza kikazima ukafiri katika ulimwengu na kikaleta hali iliyokuwa nzuri. Lakini moto uliokuwa unawaka miaka 1000, watu wanaabudu miaka 1000, ulizimika wakati anazaliwa Mtume. Hii yote ni kuonyesha power ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ulimwengu. Sisi tunufaika na nini? Tunufaika kwamba ukishikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufru na shirki itaondoka katika ulimwengu. Unajua ulimwengu kitu kinachosumbua sana hizi shirki na kufuru. Kisikia sijui watoto albino huko wamekatwa mikono, ni shirki na kufuru tu, ndivyo sivyo? Makaburi yanafukuliwa, mtu anamzini mwanamke aliyekuwa kaburini, maiti. Imetokea huko baadhi ya mikoa. Hiyo yote tunasema ni nini? Shirki na kufuru. Lakini lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin munfakkin hatta ta'tiyahumul bayyina. Angalia bayina yenyewe nini? Rasulu min Allah yatlu suhufan mutahhara, kwamba hawakuwa wale ambao walikufuru katika ahli alkitabi na mushrikin ni munfakin, sio mutrikin, ni munfakin. Infakka ina tofauti na taraka, fi'li mbili hizi. Infikaki ni kule kubanduka kitu kwa tabu, hawezi kuachana na ukafiri na ushirikina. Maanake ni kwamba ukafiri na ushirikina ukiingia ndani ya moyo, kutoka ni kazi, kunahitaji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta ta'tiyahumul bayyina, mpaka wajiliao nini? Hoja. Hoja yenyewe rasulu min Allah, na ni mtume atokaye kwa Mwenyezi Mungu, yatlu suhufa mutahhara, asomee kurasa zenye kutoharishwa. Hii pia ni ishara kwamba hii Qur'ani hii kama itazingatiwa itatufutia kufuru na shirki katika ulimwengu, na kufuru na shirki ikifutika katika ulimwengu, ulimwengu utakalika. Nini sasa tunachozungumza kuambia hadhirina kwa ujumla? Barzanji hizi zisidharaulike, ndani yake kuna taaluma kubwa sana kama zitasomeshwa kwa umakini na kwa hakika, basi ni moja katika vituo ambavyo masdar ambao watu watapata elimu kubwa. Sababu ukiangalia kwenye Barzanji ndio zile zile ziko kwenye tarikhi At-Tabari. Kwenye tarikhi At-Tabari ndio mambo yale yale yalikuwepo kwenye Barzanji. Lakini mtu akikisoma jambo kwenye Barzanji anadharau mpaka asome kwenye tarikhi At-Tabari au kule kwenye Al-Bidaya wa Nihaya. Ni haya haya yalikuwepo kwenye Barzanji, eh? Ile tarikhi ya Ibn Khaldun ni haya haya yalikuwepo huku kwenye Barzanji. Mwito ndugu zangu, tusome. Na hawa Darul Maarif wanavyoonekana hivi kwamba vijana wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusoma, tusidhani kabisa kwamba vijana hawa wanapoteza muda. Wanachukua kitu kikubwa ambacho kitaufaa huu ulimwengu insha Allah. Mwenyezi Mungu awabariki hawa na atubariki sote na abariki usimamizi wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.